PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, sisi tulio kwenye sekta ya madini ametuelekeza mengi. Na kwenye graphite anataka hata viwanda vya kuongeza thamani kwenye graphite vitajengwa hapa. Nimeambiwa mtambo wa kuchakata graphite utajengwa hapa wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 75. Haya yote yatakuja kuleta ajira kwa watu wa Ulanga. Sekta ya madini imeenda mbio, imekuwa baada ya usimamizi mzuri. Mheshimiwa Rais amefungua nchi yetu. Leo sekta hii imepanda, hata mchango wake kwenye uchumi mkubwa wa nchi umeongezeka sana. Mwaka 2018 tunakuja hapa, mchango wa sekta ya madini ulikuwa asilimia 3.8. Mwaka 2020, mwaka wa jana, mchango wa sekta ya madini umefika asilimia 6.7. Mwaka huu mchango huo umeongezeka umefika asilimia 7.7. Ikifika mwaka 2025 mchango huu utafika asilimia 10. Tunamwamini Mungu huko tutafika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kwa furaha nilionayo kwa watu wa Ulanga, watu ambao wakati tunakuja hapa miaka 4 iliyopita tulikuwa tunaonana kama wahalifu, leo ni watu wazuri wanaozalisha. Niwaombe taasisi za serikali, mamlaka za serikali, wote tulioko hapa tuwe watu wa kwanza kuangalia namna gani tunajenga mazingira wezeshi kwa watu wanaofanya biashara hapa. Mnaweza mkawa na madini ndiyo, lakini mkiwa na sera za kukandamiza wageni, watu hawataleta mitaji yao. Mnaweza kuwa na vivutio vya utalii ndiyo, lakini mgeni akitua hapa akaenda kulala lock up, kesho hakuna mgeni mwingine atakayekuja. Tuwafanye wageni wanaokuja hapa watamani kutokurudi kwao, watuachie dola zao, wakae kwenye mbuga, wachimbe madini, na mwisho wa siku tupate fedha kwa ajili ya kujenga madarasa, kujenga vituo vya afya, kujenga barabara kwa ajili ya watu wa Ulanga na Mahenge. Sisi Wizara ya Madini hatutaki wafanya biashara watutangulie, tunataka tuwatangulie. Na naomba kutamka hapa mbele yenu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimeambiwa na wafanyabiashara wanatoka hapa na madini wanakwenda kufunga mizigo yao Morogoro. Kutoka Mahenge kwenda Morogoro kilomita 312. Mtu anatoka hapa anaenda kuchukua kibali Morogoro. Jambo hilo halikubaliki. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninaelekeza Tume ya Madini, na nimeongea na mtendaji wa Tume ya Madini leo asubuhi, kuanzia Novemba 1 mwaka 2021, leo ni siku ya tarehe 22, maanake siku 8 zijazo vibali vyote vya madini vitolewe hapa Mahenge badala ya kwenda Morogoro. Tunataka wafanyabiashara wasihangaike kwenda kumtafuta mtu mmoja yuko Morogoro kwa ajili ya saini. Tunafanya tathmini hapa, yanapimwa hapa, tunafunga hapa, na madini yanakatwa na kuongeza thamani hapa. Manufaa hayo yabaki kwa watu wa Mahenge, watu wa Ulanga. La pili, hapa hatuna jengo la maana. Tunahitaji tujenge ofisi ya madini ya maana. Huu utaratibu wa kufanya mkoa wa Morogoro na ukubwa wake wote, watu wote waende Morogoro, hiyo nayo ni zilipendwa. Tunaanzisha mchakato wa kuanzisha mkoa wa kimadini wa Mahenge ambao watu, ofisi ya afisa wa madini mkazi wa mkoa atakuwa hapa, atakaa hapa na maafisa wake. Tutaleta magari, tutajenga ofisi, tunataka tukimbie badala ya kutembea. Huu utaratibu wa kuweka mifumo na urasimu na kuanza kufanya feasibility study miaka 2, mara upembuzi yakinifu, mara tunachunguza hiki, hapana. Hapa spinel ndiyo inayochimbwa, hakuna mahali pengine isipokuwa hapa Mahenge. Mererani Tanzanite inachimbwa Mererani peke yao. Tumewapa ofisi ya madini ya mkoa, afisa madini mkazi wa mkoa anakaa Mererani pale, na ni wilaya ndogo.
Mahenge spinel yote nchi hii inatoka Mahenge, graphite inatoka Mahenge, ruby inatoka Mahenge, mabo inatoka Mahenge, dhahabu inatoka Mahenge. Unawatembezaje watu hao kilomita 312 kwenda kutafuta huduma Morogoro? Tutaanzisha ofisi hapa. Afisa madini mkazi tutateua, tutamleta hapa, atatoa vibali hapa, tutasimamiana vizuri. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutafutie eneo. Hata kama tutachelewa, nataka niwaambieni mwaka wa fedha unaokuja tutakuwa na jengo zuri la mkoa wa madini, lakini vibali tunaanza kuvitoa kuanzia mwezi wa 11 hapa hapa Mahenge.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.